Okay, msikilizaji wa 90.7, karibu tena kwenye kipindi chako kizuri cha Vipaji vya Kusini, na hiki ni kipengele cha utambulisho wa album. Na siku hii ya leo tunaye msanii ambaye tumekuwa tukimletea nyimbo zake, baadhi umekwisha kuzisikia, lakini zingine utakwenda kuzisikia kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi hiki. Na kama ilivyo ada, wanasema mchekeshaji huwa anachekesha kabla ya utambulisho rasmi wa jina lake. Msanii atakuja kuniambia, atatupa intro fupi, alafu atakuja kutuambia jina lake, anaitwa nani na anapatikana wapi, alafu mengine tutazidi kujuzana taratibu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kwanza wale wasikilizaji wote, Mungu awabariki sana kwa siku kama leo mnavyotega masikio yenu na kusikia mambo mazuri kama haya kumtumikia Mungu. Nimechoka kusikia majina yanayotisha, korona na Ebola yaitikisa dunia, ukimwi nayo kansa yaitikisa dunia. Ninalo jina moja, jina hilo likitajwa, jina hilo likitajwa, magonjwa yanatoweka. Zamalamu, Yesu yu mwema. Zamalamu, Yesu yu mwema. Yes.
Kwanza hapo umetuachia msamiati, maana azamalamu unajua si lugha yetu, tutakuja kuizungumzia kwa baadaye. Tuanze na majina rasmi, unaitwa nani na kama una jina la kisanii tunakutambua kama nani kwenye sanaa yetu?
Asante sana, asante sana. Naitwa Raymond Chimbuya, Raymond Chimbuya, aka Mwana wa Mungu. Wengi wanapenda kuniita Mwana wa Mungu ya kwa sababu nimezaliwa upya, nimekufanyika kuwa mwana wa Mungu ya.
Okay, haya tuanzie hapa kwenye Azamalamu. Nini maana ya Azamalamu na ni lugha ipi, ili tusiende na utata tunakoenda huko mbele?
Ya, asante sana. Azamalamu, ili neno nilipata wakati niko Kongo, kwa sababu mimi ni rais wa Glory Tanzania. Glory, that means ni kwamba utukufu wa Mungu kwanza katika mataifa yote, na hii ni taasisi ambayo inainua waimbaji mbalimbali. Ni taasisi ambayo iko na mitume na manabii na wachungaji. Tunafanya crusade mbalimbali, tunatengeneza video mbalimbali. Hii ni kwa ajili ya dunia nzima. Sasa kwa Tanzania mimi ndio rais wa hiyo taasisi, makao makuu ipo Kongo. Wakati nipo pale Kongo, ya watu wengi tulivyokuwa tunasalimiana walikuwa wananiambia Zamalamo, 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 manake kwamba we ni mwema, we ni mwema. So sasa walivyokuwa wanatamka we ni mwema, we ni mwema, nikasema hapana, yupo mwema zaidi ya wote ambayo ni Yesu Kristo. Sasa that's why nikasema Azamalamu, Yesu ni mwema. Kwa hiyo nimetafsiri kwamba Azamalamu manake yu ni mwema, wewe ni mwema, Yesu ni mwema. Kwa hiyo nilivyosema Azamalamu, Yesu ni mwema, manake Yesu ni mwema zaidi. Kwa hiyo Azamalamu manake wewe ni mwema.
Tumepata maana ya hili jina ambalo ama maana ya neno ambalo umetupatia kwenye akapela yetu. Tuje kwenye rasmi, kwa maana kwamba tayari ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa hatujajua una muda gani toka umeanza kutambua bwana, mimi nina kipaji cha kuimba, na toka umetambua ni nani ambaye alikufanya uanze kuimba, kwa maana ya kwamba aidha mtu alikwambia bwana una kipaji cha kuimba, ama ulitambua wewe mwenyewe ndani yako kwamba nina kipaji cha kuimba, hebu nimtumikie Mungu kupitia uimbaji.
Asante, asante sana. Kwanza kabisa mimi sikuwa na hata wazo la kwamba ninaweza kuwa mwimbaji, kwa sababu hata nyakati zile nimelelewa katika mazingira ya kiimani sana. Hata wakati ule, wakati zamani niko mdogo, wakati tunaimba kwaya, ndugu zangu waliniambia, wewe huwezi kuimba, achana na mambo ya kuimba. So niliacha kabisa mambo ya kuimba. Lakini mwaka 2018, muda si mrefu, kuna sehemu nilipita nikasikiliza biti zinapigwa. Sasa ile biti nikawa nimeipenda. Yule jamaa akasema sikiliza biti hiyo, vipi unaweza kuingiza nyimbo? Nikajaribu kuimba pale, nikajaribu tu kuimba live pale. Nilivyokuwa nimeimba ilikuwa ni nikiwa Manyara hapo. Nilivyokuwa nimeimba, ghafla wakati naimba na jamaa anaingiza, akaja mchungaji mmoja hivi, nakumbuka alikuwa ni Word Alive Church. Akasikiliza akasema, unaimba vizuri mtumishi, naomba Jumapili uje utuhudumie. So sikuwa najua sasa Jumapili, kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa, Jumapili nikaenda kanisani. Ile ilikuwa ni draft ya kwanza, kabla haijaisha nikaitia hivyo hivyo, nikaimba pale kanisani, watu wengi wakawa wamebarikiwa sana. Baada ya hapo wakanialika kwenye mkutano mmoja pale, ilikuwa ni live uwanjani, kuna uwanja wanaita kwa raha, kulikuwa na mkutano, walikuja watumishi mbalimbali kutoka nje, nikaimba, nikaona watu wamependa sana. Sasa from there yule producer ambaye aliniambia test, jaribu kuingiza sauti, jaribu kuingiza sauti, akaniambia sio wewe unajua una hebu jitahidi, hebu endelea kuimba, usiachie achia. Kwa hiyo ule wimbo nikaumalizia. Baada ya kuumalizia ule nikaufanyia na video kabisa. Kwa hiyo from there Hapo ndipo nilianza sasa kupenda kuimba, nikawa naimba, natengeneza, nikatengeneza mpaka albamu ya kwanza, nikafanya na albamu ya pili, lakini sijafanya uzinduzi. Sasa nilipokuwa na alikwa naenda huku naenda naimba, kwa hiyo nikawiwa, nikaona kumbe na kipaji cha kuimba. Kwa hiyo nikaendelea kuimba ndio mpaka leo. Lakini pia na mke wangu nilikuwa nimemsikilizia, ile akasikiliza akasema, yes, unaimba vizuri, imba tu imba. Kwa hiyo akawa anani encourage watu wengine, marafiki zangu nikiwapa wakisikiliza wanasema, ya imba imba imba, basi nikawa naendelea kuimba.
Kwa hiyo kutoka 2018 umeanza kuimba mpaka sasa hivi tunavyozungumza, una album ngapi na zina jumla ya nyimbo ngapi kwenye album zako?
Ya, asante sana. Tangu 2018 mpaka sasa hivi na albamu mbili. Kila albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 7 ambayo ilikuwa inaitwa Tembea na Yesu. Albamu ya pili ina nyimbo 8 ambayo ndio inaitwa Zamalam. Yes, kuna Zamalam, kuna Unibatize, kuna Mzaliwa wa Kwanza ambayo utasikia pia, kuna Safina, kuna Yesu Mikono Salama, kuna Maisha Bila Yesu, kuna Haki Uinua Taifa. Yes.
Uliniambia kwamba umekulia Dar es Salaam. Umeona? Na tunajua kabisa kwamba Dar es Salaam ni wengi sawa, wengi wa wasanii wanaofanya injili wanatokea mikoani ndio wanaelekea Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam wazawa wengi hususan vijana wanafanya mziki wa kidunia. Nini ambacho hakikukusukuma wewe kufanya mziki wa kidunia kuelekea na upepo wa vijana wengi wa sasa hivi ukasema ngoja nimtumikie Mungu?
Asante sana. Kwanza niseme jambo moja. Kama walivyosema, mimi ni mkulia Dar es Salaam na maisha yangu yako Dar es Salaam mpaka saizi, familia kila kitu iko Dar es Salaam. Huko nimekuja tu kwa muda, nimekuja kikazi. Before ya mwaka 98 niliingia kwenye nyimbo za kidunia. Of course nilikuwa nafanya rap, nilikuwa na rap. Tungo zangu mahili ni chingu kama kifuto, nashusha kwenye style mistari yenye utukufu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa na flow. Changamoto zilikuwa kubwa kidogo, wakati ule tulikuwa tunaenda tu kwa Master J. Yaani wewe kama usipenda kwa Master J pale wewe sio, yani wewe hujulikani yani. Sasa game likawa kidogo mzito, nilitengeneza mpaka kundi lakini baadaye nikalipoteza. Na wakati ule nilikuwa sijaokoka pia.
Kwa sababu umetunga, kuna mistari nimeisikia na utukufu ndani. Ulikuwa unafanya rap ya gospel ama ulikuwa unafanya rap ya kidunia?
Hapana, pale nilikuwa nafanya rap ya kidunia, isipokuwa unajua ukizaliwa tu katika mazingira ya kiimani, kwa hiyo hata kama unakwenda kwenye dunia bado content na kupeleka kwa Mungu Mungu tu.
Content inakuwa ya
Kwa hiyo nilikuwa nafanya rap ya kidunia, lakini maneno yangu yalikuwa ya kimungu sana, kwa sababu mimi nimeelelewa kwenye mazingira ya kiimani sana. Mimi nimesoma seminari. Kwa hiyo mazingira yangu yote kuanzia udogo ni mpaka sasa hivi yalikuwa yanampendeza Mungu, yanamtumikia Mungu. Kwa hiyo nilikuwa na hizo element spirit ya Mungu Mungu. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na rap kidunia, lakini yalikuwa yanaelekea huko sana. Kwa hiyo baada ya hapo of course nikaachana na nyimbo za dunia, ingawa zote ni za duniani. Kwa hiyo baada ya wokovu nikaacha kabisa masuala ya kufikiria kuimba, kwa maana ya za hizi za kidunia, nikaacha kabisa, nikajiingiza kwenye fani za uigizaji. Mimi ni mwigizaji mzuri sana. Kuna filamu moja tulicheza ilitrend sana duniani ndani na nje ya nchi, inaitwa Wachawi wa Bongo, ile ya kukata mikono maalbino, nilikuwa naitwa Soso, na mimi ndio nilikuwa mkataji wa mikono maalbino. So wakati ule nikawa nimeiti kidogo. Sasa unajua familia nazo, baadaye nilivyooa nikaambiwa utakuwa muuni, hebu achana na hivyo vitu. Na mimi sipendi kuwakwaza watu, unajua. Nikaamua kuachana nayo. Kwa hiyo nikawa sina mpango tu masuala ya sanaa ni nani. Kwa hiyo ilipofikia mwaka 2018 kama ilivyoeleza ile scenario ya kwanza, ndipo nikaanza kuimba gospel.
Okay, na turudi kwenye familia. Unakumbuka mwanzoni umesema familia walisema wewe unaimba nini wewe, achana nazo, hauwezi kuimba toka ukiwa enzi hizo kwenye kwaya. Lakini pia wakaja kukukatisha tamaa kwenye uigizaji pia, kwamba inaonekana kabisa sanaa kama ni kitu cha kihuni. Sasa hivi mapokeo yamekuwaje baada ya 2018? Wale waliokuwa wanakukatisha tamaa wana mapokeo yapi kwenye kazi zako?
Asante sana. Kwanza kabisa waliona video yangu inachezwa kwenye TV, na wanacheza Clouds, wanacheza Upendo. Ilikuwa inachezwa na TBC pia. Walivyoiona ile video kwanza, yule mtu wa kwanza, nisitaje jina of course, yule mtu wa kwanza alikuwa ananikatisha tamaa kwa kipindi kile kwamba wewe huwezi kuimba. Na ni waimbaji vizuri, mimi ndugu zangu ni waimbaji vizuri sana. Wakaniambia wewe huwezi kuimba, achana naye. Kitu cha kwanza kabisa yeye baada ya kuiona alinipigia simu. Akaniambia, kumbe unaimba vizuri, nimeona nani yako kwenye video ni safi. Akawa anapongeza sana. Kwa hiyo wakawa wanaisifia na mpaka sasa hivi wananitia moyo sana. Anambia endelea tu, endelea tu. Yeah.
Kwa maana yake, kwa maana hiyo kwamba pamoja na kukukatisha tamaa, right, ungeamua kuua talanta ya Mungu aliyokupa, basi ilikuwa ni kwa sababu ya maneno, ukaamua ku prove wrong. Sasa kupitia hilo pia nataka, kwa sababu tunajua kuna watu ambao wana vipaji ndani yao, lakini akishaambiwa wewe hauwezi, anaamua kukata tamaa. Una lipi la kuambia kuhusiana na hicho?
Nashukuru kwanza. Kwanza kabisa nataka niwaambie kwamba katika maisha usiishi maisha ya triangle. Yaani maisha ya triangle ni kwamba unakariri mfumo ule wa maisha aina moja. Hapana. Watu unaweza ukawa na jambo lakini inasema unatoka nje ya box. Usiwe umefungwa. Yaani unaweza ukajaribu kitu fulani ukawa unasemwa sana, lakini hebu angalia amani ya moyo wako. Mimi napenda kufanya jambo amani ya moyo wako. Kama amani ya moyo wako inakuashiria au unawiwa kusema hili jambo ni jema na unaamini kabisa jema na unaweza, wewe usikate tamaa, wewe piga, wewe endelea na kile kitu ambacho nakiamini. Jiamini mwenyewe kwanza kabla ya watu. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kukatisha tamaa na maneno mengi huwa yanakatishaga tamaa, lakini ukisikiliza maneno ya watu huwezi kufanya jambo lolote. Hebu angalia nia yako ya ndani na kile ambacho nakipenda. Na niseme tu jambo moja, ni vizuri zaidi kuishi katika mazingira ya ukitambua kipaji chako. Ukishajua wewe una kipaji kipi, endeleza hicho kipaji chako, kitakusaidia sana.
Na turejee hapa kwenye hizi nyimbo ambazo umesema leo hii tunakuja kuzitambulisha kwa maana ya hii albamu ya pili ya Aza Malamu. Ni albamu ambayo ina nyimbo ngapi, na kwa moja moja unaweza ukatuambia kwamba kwenye nyimbo hii maudhui yake ni haya na huenda yalilenga kitu fulani?
Asante sana. Kwanza kwa mfano hii albamu ya Azamalamu, wimbo wenyewe wa kwanza Azamalamu, huu wimbo umelenga hasa kuwaaminisha watu au kuwaambia watu kwamba sasa hivi kipindi tulichokuwa nacho, unajua kila kipindi Mungu anatoa mtu. Kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho kilijawa na hofu sana, na wakati naimba huo wimbo ni dunia mzima ilikuwa imetanda na hofu, na hofu yenyewe ilikuwa ni masuala ya corona. Yaani kila ukifika huko asubuhi, ukisikia Canada, ukisikia China, ukisikia Marekani, ukisikia wapi, yani ni it's all about corona, corona, corona. Kwa hiyo watu wamejawa, wametanda na hofu. Sasa mimi nilivyoiona hivyo nikasema hapana, kwa nini wana hofu sana? Wanasahau kuna kitu kimoja duniani hapa ambalo jina la Yesu, kwa sababu hili ni jina ambalo ukilitaja magonjwa yanapotea, ukitaja vimbe zote zinatoweka, ukitaja inakuleta utajiri, ukilitaja, yani jina la Yesu ni kwamba ni kwa kila kitu, jina ni kuu kuliko majina yote. Kwa nini dunia imetanda kwa kufikiria jina ambalo halina nguvu zaidi ya jina lenye nguvu tunashindwa kulifanyia kazi? That's why nikawaambia kwamba tunalo jina moja, likitajwa jina hilo magonjwa yanapotea. Jina hilo ni lipi? Ni jina la Yesu. Ndio pale niliposema ninalo jina moja, likitajwa jina hilo, likitajwa jina hilo magonjwa yanatoweka. That means kwamba jina gani? Jina hilo, jina la Yesu. Unaona? Kwa ukisikiliza ule wimbo vizuri unakuta unakwambia likitajwa jina hilo magonjwa yanatoweka. Jina hilo ni jina gani? Jina hilo ni jina la Yesu. Kwa hiyo nikitaka kuambia ulimwengu kwamba waondoe hofu waliokuwa nayo. Hii hofu inatengenezwa. Kuna jina ambalo hilo halina hofu. Ukitaja jina hilo linakupa amani katika maisha yako. That's why niliimba kwenye concept ya huo wimbo ni kulitangaza jina la Yesu.
Nimechoka kusikia majina yanayotisha, korona na Ebola yaitikisa dunia, ukimwi nayo kansa yaitikisa dunia. Majina haya dhaifu kwake Yesu hayana nguvu. Ninalo jina moja, jina hilo lenye sifa, likitajwa jina hilo magonjwa yanatoweka. Jina hilo, jina la Yesu, jina lenye nguvu, likitajwa jina la Yesu magonjwa yanatoweka.
Turejee kwenye baadhi ya nyimbo, tuangalie nyimbo mbili ambazo unatamani uzielezee maudhui yake ambayo msikilizaji naamini kuna kitu cha unique atakipata kupitia nyimbo hizo mbili, ukiachana na Aza Malamu ambayo umeisemea hapa mwanzoni.
Labda wimbo mwingine ni hii Mzaliwa wa Kwanza ambayo nimeimba katika style ya singeli. Mzaliwa wetu wa kwanza ni Yesu tu. Huu ni wimbo ambao pia wakati naimba nitaka kuaminisha watu. Unajua Kuna vitu vingi sana. Nilifikiria kwamba mwanamke pekee duniani ambaye alizaa bila kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye Bikira Maria alizaa Yesu. Yesu ambaye ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ukienda ukisikiliza katika mahubiri mbalimbali wanakuambia kuna malimbuko, kuna laana ambayo unaweza ukaipata kutokana na uzao ule wa kwanza usipoukomboa. Na sasa hapa nataka kuambia kwamba ukiwa ndani ya Yesu ambaye yeye ndio uzao wa kwanza, unapomfuata yeye maana yake tayari ukombozi umeupata kupitia huyo mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana nikasema hakuna ambaye yoyote duniani ambaye anaweza akaleta baraka isipokuwa ni Yesu Kristo, ambaye yeye ndio malimbuko ya kwanza, yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kinakuwa fresh. Yeah, that's why niliwaambia mzaliwa wa kwanza ni Yesu. Yeah.
Ninazo habari njema za Yesu Kristo ni mwema. Ninazo habari njema za Yesu Kristo ni mwema. Palipo hatima kuu, ndipo penye vita kuu. Sitaogopa majungu, mimi mwana wa mkuu, ninayelindwa na Mungu, nimerithishwa uungu, nimeletwa duniani niwatoe mashakani. Mizimu, wachawi, wanafiki na majini. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Hatima, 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 oh, hatima, kuvuta, kuvuta, kuvuta vita vikuu. Mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza, mzaliwa wetu wa kwanza.
Ya, kuna wimbo mwingine ambao unaitwa Maisha Bila Yesu. Maisha Bila Yesu, nimejaribu kuzingatia kwamba katika maisha tunayoishi ya kawaida, usipokuwa na Yesu ni kwamba mambo yako mengi yanakuwa hovyo, kwa sababu unakosa hekima, unakosa maarifa, kwa sababu Yesu ndio mwalimu wa haki. Yesu ndio ukifuata yeye mambo yako yote yanakuwa yananyoka. Ndio maana pale nikasema kwamba maisha bila Yesu ni sawasawa na kuendesha lori usiku wa manane pasipokuwa na taa. Obviously utakapokuwa unaendesha gari, lori limetolewa tu kama mfano, lakini gari au kitu chochote hauna hata taa, maana yake unaweza ukadondoka, unaweza ukaingia porini. Sasa Yesu ndio taa, ndio maana alikwambia mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya Yesu unakuwa na taa, na ile taa inakumulikia katika maisha yako yote, inakumulikia katika uzima, inakumulikia katika kutokutenda dhambi, inakumulikia katika kupata baraka duniani na mbinguni. That's why nikasema maisha bila Yesu ni kazi bure.
Maisha bila Yesu ni sawasawa na kuendesha lori usiku wa manane pasipokuwa na taa. Na mtumishi wa Mungu Raymond Chimbuya, wakili msomi wa serikali ya mbinguni na duniani. Haleluya.
Maisha, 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 maisha bila ya Yesu ni kazi bure.
Maisha ya Yesu ni kazi bure, bila Yesu ni kazi bure.
Maisha bila ya Yesu ni kazi bure.
Nashangaa wanadamu wengi wanajivuna, wamejawa na kiburi, matusi watukana, wanadharau hata Mungu, wanaona si lolote. Maisha yako ndugu yako mikononi mwa Mungu. Maisha yako ndugu yako mikononi mwa Mungu. Roho yako ina thamani ukiwa ndani ya Yesu. Mwili wako una thamani Ya Yesu, fedha zako zina thamani ukiwa ndani ya Yesu.
Maisha, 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 maisha bila ya Yesu ni kazi bure.
Maisha bila Yesu ni kazi bure,
Maisha bila ya Yesu ni kazi bure.
bila Yesu kazi bure. Maisha yako
Umeniambia wewe makazi yako ni Dar es Salaam, lakini huku umekuja kikazi, na tunajua tukiachana na kazi unaoifanya tuachane nayo kuitaja, lakini najua pia ni upo katika entity za kiserikali. Unapata ugumu gani na una manage vipi kuhakikisha kwamba leo hii unatunga nyimbo, unarekodi, alafu unashoot video, unaenda kutumika pia kwenye kazi zingine za kiungu? Umesema ni rais wa Growth, na unazunguka kote huko. Unapata muda gani? Kwa sababu kuna mtu ana talanta hiyo ndani yake, lakini kwa sababu anaona nikifanya hivi kuna jukumu hili, kuna jukumu, na amua afunike kwanza kipaji cha uimbaji.
Ya, ni kweli, ni kweli, nashukuru. Na of course changamoto kidogo unaweza kuzipata hasa katika sehemu za kazi. Mimi pia nilishawahi kupata changamoto kidogo, lakini wanachoangalia ni kwamba it's okay, huyu tunamuona katika sehemu nzima, tunamuona kwenye media, tunasikia anafanya hivi, anafanya hivi, kwa sababu hiki kitu ni sio cha siri, kiko wazi public. Lakini wanaangalia, je, hivi vyote anavyovifanya kuna mapungufu yoyote katika kazi yake? Wanakuta hamna. Yaani nafanya kazi yao vizuri, tena vizuri zaidi. Unaona, sasa inakuwa wanashindwa. Issue ni kwamba wewe mwenyewe unatakiwa uwe na secular, uwe na timetable, mpangilio wako vizuri. Yaani katika maisha tunayoishi kila jambo litende kwa makini kwa wakati wake husika. Ninavyokuwa ofisini saa 1:30 sharp mpaka saa 10 ninafanya kazi nilizopewa za majukumu ya watu ya kutumikia umma. Nitafanya kazi effectively, huwezi ukanikosa hata kidogo. Lakini kuna muda wangu nikishatoka pale, kuna saa 10, 11 mpaka usiku, ule muda natenga. Nikisharudi kazini naenda napumzika kidogo kama nusu saa. Baada hapo naamka naenda kufanya mazoezi. Nikishafanya mazoezi, nikisharudi nafanya mambo ya uimbaji. Naweza kama naenda kanisani, naenda kanisani, naenda kuabudu, au kama naingia studio, naingia studio. Kwa bahati nzuri zaidi mimi huwa sifikiri sana kuandika nyimbo. Mimi nikishaingia studio nikisikia beat muda huo naweza nikaimba na mambo yakawa fresh. Au wakati mwingine naweza nikakuta naimba ndani kwenye ndoto, yani naimba kwenye ndoto, nikiamka asubuhi inawezekana saa 12 na nikatafuta producer uko wapi, namuona naingiza nyimbo, nikishamaliza naoga naenda zangu kazini. Kwa hiyo wanapanga. Sasa wakati mwingine wanaposikia labda niko Kongo, niko wapi wapi, nakuwa na likizo. Wakati naomba likizo, kila mwaka tunapata likizo mwezi mmoja, na utumia vizuri ile likizo. Hicho unatakiwa kutoa taarifa kwa mwajiri wako, kwa sababu kwa kanuni zetu huwezi kutoka nje ya mkoa ulipofanya kazi, lazima upate kibali kwa katibu mkuu, kwa bosi wako. Kwa hiyo sasa unakuwa unaomba, unakuwa unaondoka. Kwa hiyo nikishakuwa likizo nafanya pia muda mwingine naweza kwenda Kongo, naenda Zambia, yaani nchi yoyote naweza kaenda, naweza nikafanya huduma. Lakini pia kuna siku za weekend kama Jumapili, hizo zote na Jumamosi, hizo nafanya huduma. Kwa hiyo jinsi gani ya kumanage ni wewe mwenyewe ambao unaweza ukapanga. Hakikisha kwamba huwezi kumuibia mwajiri wako muda ule ambao amekupa ili uweze kufanya kazi. Na pia kitu kingine sijasema, mimi by professional pia ni wakili, ni mwanasheria lakini pia ni wakili. Sasa unaweza kuuliza kwa nini vitu vyote hivi naweza kuvifanya, but navimudu kwa sababu najua ninachokifanya kwa wakati upi nifanye jambo lipi na lipi linafaa kwa wakati fulani.
Umesema kwenye familia yako kulikuwa na mtazamo wa hivyo, walikuwa wanaona kuna kazi fulani kama ni uhuni. Siku hizi kwenye entity nyingi za serikali au white collar job hizi zinakuwa na changamoto kubwa sana, kuona mtu anasimama kama msanii, kuona mtu anarudi tena anasimama ofisini, kuona mtu anakutwa barabarani anashuti anacheza cheza, unaona kama ni uhuni fulani hivi. Haupati huo mtazamo kutoka ofisini kwa waajiri wenzio, waajiri wa wenzio, kwa bosi kwamba kwa hiyo ndio tukuone kwenye TV afu tukuje tukuone tena ofisini? Hakuna hiyo changamoto?
Kuna kitu anaita role perception. Yaani kuna kazi zingine utakiwa kufanya aina fulani ya kitu. Kwa mfano, nimekuambia pale mimi ni wakili. Ukinikuta niko mahakamani nimevaa kaptula au nimevaa jeans, unaweza kushangaa. Lakini unaweza ukanikuta pale nimekupigia bonge la suti. Alafu ukashangaa ndio huyu. Lakini kesho ukanikuta na perform nimevaa jeans, utashangaa pia kwamba huyu ndio yule au sie. Sasa hivi vyote kama nilivyokuambia kwamba unajua Mungu pia akipanda kitu ndani yako akiweza kufichika.
Kuna vitu vingine tunavilazimisha, lakini kuna vitu vingine ambavyo Mungu anataka uvifanye. Kwa hiyo akishakuwekea lazima uifanye. Kama Yona unakumbuka alikataa sana kwenda Ninawi, lakini end of the day alifika tu Ninawi, hata kama alikuwa hataki. Alilazimika kuingia kwenye tumbo la samaki, lakini alifika na alifanya kazi aliyotumwa. So katika uinjilishaji au katika Mungu unavyokuja duniani hujaja kwa bahati mbaya. You coming for the purpose. Kwa hiyo yale makusudi ambayo Mungu ameyaweka ndani yako lazima yatatimia. Haijalishi watu wanakutazama vipi, watu wana mtazamo gani juu yako. Kwa hiyo ndo the same applied kama hivyo tunavyozungumza kwamba kweli changamoto zipo. Kuna kipindi kingine unaambia no, don't do it. Lakini ndio hivyo, mazingira lazima kichipue, ndio kinachipua na lazima tufanye kazi hiyo. Na kwa mfano huo wimbo wa sasa hivi niliokuambia, wimbo wa Singeli. Huo wimbo wa Singeli kabla sijautoa nilimshirikisha kwanza mke wangu. Mke wangu alizuia kabisa huo wimbo, akasema no, perception yako wimbo huu, don't do that. Achana nao, achana nao, watu watakuonaje. Lakini nililazimika kumtafuta mchungaji amshauri. Nikamsikilizisha mchungaji fulani, akausikiliza, akaupenda, akampigia simu wife wangu. Akamwambia alisikia hii lakini mauzo yake ni no, sasa hivi tunatembea kwenye hali hii. Nikawasilisha mpaka baadhi ya rafiki zangu ambao wako Kongo. Mpaka watu waliojitika kuujika, bana Singeli sio uhuni nini na nini. Nikasema no, miziki yote ni ya Mungu, hakuna mziki wa wauni. Shetani alitupola, alipola kule, akauleta duniani, akafanya kama mziki ndio nikaucheza. Lakini nilivyocheza huo wimbo, kila mtu alikuwa anaupenda, na huo wimbo nimepata matamasha mengi, nimealikwa sehemu nyingi kutokana na huo wimbo. Na huo wimbo ukiperform kanisani au sehemu yoyote, hakuna mtu anakaa, kila mmoja atacheza. Lakini sasa ile ni mitazamo, na mitazamo huwa inabadilika. Inabadilika kwa namna mtu akuelimisha. Mtu mwingine anaweza kawa na mtazamo huu negative, lakini kumbe ukimwelekeza vizuri akawa positive katika mtazamo. Kwa hiyo mitazamo, mavazi, si whatever, kwamba leo kwa hapa, kesho kwa hapa nini, ipo, lakini tunatakiwa kuelimisha, na kile kilichopandwa lazima kichipue. Kwa hiyo mimi huwa sina mashaka juu ya hiyo, kwa sababu najua changamoto hizo zipo, lakini pia nakabiliana nazo.
Namna gani msikilizaji anaweza akapata album zako? Umesema tayari una album mbili bado hujazifanyia uzinduzi. Tuanze mipango ya uzinduzi kama ipo, lakini pia kama sasa hivi anaweza akataka kuzipata hizi nyimbo zako, anazipata kwa namna gani?
Okay. Uzinduzi nitaufanya, lakini uzinduzi wa kwangu mimi nitafanya wa video, kwa sababu hizi nyimbo ziko tatu tu ambazo ziko kwenye mfumo wa video, zingine ziko kwenye audio. Lakini mtu ambaye anahitaji kupata, mimi nyimbo zangu nimeziweka pia international, more international. Na kuna unaingia kwenye website inaitwa getvalue.com. Ukifungua pale utazikuta nyimbo zangu, mimi ni mwendeshi pia wa vitabu. Utakuta vitabu vingi nimeandika pale. Kuna vitabu vya maisha ya ndoa, kuna vitabu vya sheria, kuna vitabu vya ujasiriamali. So mimi nafundisha vitu vingi, yani multi-purpose. Unavikuta pale, na nyimbo zangu utazikuta mule, na video utazikuta mule. Unanunua kwa njia ya mtandao. Hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, ukiingia kwenye YouTube, ukiandika tu Raymond Chimbuya, utakuta nyimbo zangu nyingi, na sio nyimbo, na mafundisho mbalimbali ambayo mimi natoa. Kwa sababu mimi pia ni mwanatheolojia na bachelor theology, so na vitu vingi. Nashukuru Mungu, wakati mimi sijasoma kwa ajili ya kutafuta kazi, nilisoma kwa ajili ya uelewa. Kwa hiyo nina degree 5. I thank God. Na degree 5 na nafanya masters na sasa hivi nafanya PhD. So hivyo vitu vyote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa ukiingia pale utakuta mambo mengi nafundisha. Unaweza ukashangaa, huyu mbona anafundisha vitu vingi kwenye, ukiingia kwenye globe, kwenye account yangu utakuta nafundisha masuala ya biashara, nafundisha nahubiri pale, unaweza kukuta na nyimbo mbalimbali, ingawa watu wananiambia oh, si mix, usichanganye vitu nini na nini. Naambia no, mimi nataka mtu akifungua ajifunze vipi. Lakini ukifungua kuna sehemu utajikuta za nyimbo peke yake utasoma. Kwa hiyo unaweza ukadownload pale. Mimi sijazifunga nyimbo zangu. Ni ruksa, mtu ana download anasikiliza. Lakini tunachowashauri ni kwamba usisahau kusub, share and like. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Napenda sana shares, napenda sana sub, like. Kwa hiyo usisahau ukiingia kwenye account yangu Raymond Chimbuya, sub, share and like to others groups. Kwa hiyo itakusaidia sana, na mimi ndio mambo kama hayo huwa napenda. Kwa hiyo unaweza kupata kwa njia ya account yangu ya YouTube, lakini pia kwenye Facebook ukifungua utazikuta. Ila moa kama unataka zaidi unaingia kwenye www.getvalue.com. Ile ukifungua Raymond Chimbuya utazipata nyimbo zangu, utapata vitabu vyovyote utavipata pale. Na kama kuna mtu anahitaji pia, nazo zingine za mkononi ninazo, kwa sababu hapa nimekuja tu karibuni, si muda mrefu. Hata Wiki mbili hazijafika tangu niingie Njombe. Kwa hiyo natafuta sehemu, nikipata sehemu mzuri nitawapa na CD kwa sababu ziko tayari, CD zipo, nitawapatia. Lakini pia kama kuna mtu anahitaji kuwa wakala, anahitaji kuzichukua CD na yeye afanye distribution, anaweza akanitafuta kwa 0713 29 13 00 au 0626 20 30 44. Ukinitafuta tutakaa, tutapanga, tutafanya distribution au vyovyote ukitaka moja nitakupatia.
Okay.
Yes.
Sawa. Mipango ni ipi? Kwa maana ya kwamba tumefanya tayari album mbili, umesema uzinduzi utaufanya kupitia video, lakini je, unatarajia kuishia hapa hapa tukimalizana na album mbili hizi basi tunafunika ama bado tunaendelea kuchapa mwendo na Yesu mpaka atakaposema njoo kwangu?
Yaani hapa mpaka ukamilisho wa dahari utimie. Yaani hapa tunachapa mwendo, hapo sijakamilisha. Mimi napiga naandika tu wimbo, naimba albamu, nitazidi kuziteremsha tu mpaka yani pale tutakaposema sasa. Yesu akiniambia sasa hivi basi ndio nitaacha, lakini bado nitaendelea tu kushusha vitu. Na mimi nashusha vitu kwa staili mbalimbali. Yaani mimi naimba staili mbalimbali, ikija tunajua hii itampendeza Mungu na watu watapenda, nashusha. Kwa hiyo naimba staili zote. Naimba style na kuna R&B hapo ndani, kuna singeli humo ndani, kuna rumba humo ndani, kuna reggae humo ndani, kuna nyimbo humo, ziko nyingi nyingi. Zingine ukiingia tu kwenye mtandao wangu utazikuta nyimbo nyingi reggae, kila namna utazipenda.
Tutarajie pia rap ya maana nimependa ile rap yako ya mwanzo ile. Tutarajie pia rap kwenye gospel humu, unapiga tu chorus pale alafu unashusha mistari.
Of course rap nilitaka nifanye hata muda uliopita tu, lakini mimi nasikiliza pia ushauri. Wakaniambia rap ni mzuri lakini status yako haifai kufanya rap. Yes, unajua pia kusikiliza maoni ya watu ni muhimu. Watu, yani mtu akiniangalia nilivyo the way, kwa hiyo ananiambia no, style hii wewe hutakiwi. Imba style hii. Ni mzuri rap, sio kwamba ina makosa, lakini inategemea nani anaimba rap. Kwa hiyo na napenda sana rap na naweza. Kwa hiyo ningeweza kushusha rap mzuri pale, lakini au baadhi ya watu walionishauri wakaniambia no, tunaangalia status yako, role perception, hutakiwi kuimba rap. Wewe unatakiwa kuimba nyimbo za kuabudu, hizi za kuchangamsha na zingine. Kwa mfano kuna mmoja hapo sema bado tunafikiri kama mtapata nafasi ya kucheza, ni wimbo ambao una mafundisho mazuri sana, unaitwa Unibatize. Ule nikiuimba mwenyewe huwa sipendagi sana kuimba kwa sababu nikiimba sana sana unakuwa unatoka katika roho na watu wanapona sana. Yaani kupitia huo wimbo mtu anapona kabisa, I swear. Watu wengi wamepokea uponaji kupitia huo wimbo. Hata huo Yesu Mikono Salama, wengi wamepata uponyaji. Wananipigia tu simu, mtumishi, mimi nilikuwa naumwa hichi, sasa nimesikiliza wimbo wako nimepona. So nikisikiliza vile I thank God. Sasa ndio watu wananiambia wewe bana, imba nyimbo hizi. Nyimbo hizi kwa sababu ukiimba hizi watu wanabarikiwa, watu wanapona, wanafanya nini. Sasa tunaangalia pia na mazingira. Sasa hivi kuna nyimbo ambazo unatakiwa uimbe kwenye matamasha. Kuna nyimbo ambazo unatakiwa uimbe kanisani, lakini kuna nyimbo hutakiwi kuimba sehemu yoyote, watu watakiwa kusikiliza na kupona.
Kupona tu.
Kwa hiyo na hizo zipo. Ukipiga wewe Unibatize Yesu Mikono Salama, amini usiamini, kama kuna mtu atakuwa anasikiliza katika roho, kama alikuwa na tatizo lolote, anapokea uponyaji. So immediately, not tomorrow. Yes.
Okay, tunashukuru sana. Naamini pia kadiri utakavyozidi kushusha mawe mengine mpaka ukamilisho wa dahari utazidi kutushirikisha pia, msikilizaji aendelee kuzipata.
Yes. Yeah, mimi nashukuru sana, nakushukuru sana kwamba nimewatembelea leo. Yes, nitaendelea kushusha mambo mazuri mpaka mwisho wa dahari, mpaka pale Yesu atakavyoniambia sasa hivi tulia, tuwape watu, waachie watu wengine.
Yeah, nashukuru sana. Nilikuwa na mwimbaji Raymond Chimbuya, umesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitu kikubwa sana ambacho nimekipata leo hii. Mungu alichokiweka ndani yako usiruhusu kife. Usiruhusu regardless, na Mungu anasema nitafanya njia popote pale. Kwa hiyo usishangae ikapita miaka kadhaa lakini akaibua tena kile kile ambacho kiko ndani yako kitendee kazi. Ndugu yangu amesema toka 98 aliachana na masuala ya uimbaji, 2018 karibia miaka 20 mbeleni anakuja kufanya tena uimbaji na ambao unachukua nafasi kubwa sana ya kumtambulisha, lakini pia kumpatia nafasi kubwa sana kwenye jamii kwa watu ambao mlikuwa hamumjui kama mimi vile. Nikushukuru sana na hichi ilikuwa ni kipengele cha utambulisho wa album, na tunayo album hapa na nyimbo utazidi kuzisikiliza kila Mungu anapotupatia nafasi ya kuzileta kwako. Nikushukuru sana. Jina langu naitwa Fadhili Cheula.
Nakuja kwako unibatize.